E bwana, nikukaribishe tena mtazamaji katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo nina kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia kama wewe ni mtu ambaye unapenda kwenda na mabadiliko katika kufahamu teknoloji kwenye upande wa simu. Kutokana na mabadiliko makubwa na teknolojia kuongezeka katika simu za smartphone, inapelekea mpaka sasa hivi ukienda dukani kununua simu, haununui simu tu kama simu chombo cha mawasiliano, bali lazima utahitaji upate specification zote za hiyo simu kwenye upande wa kamera, storage, Android, RAM na hata display kama ni LCD au AMOLED display. Huwa tunaishiaga hapa kuulizia specification za simu, lakini kuna kitu kingine ambacho unahitajika kugundua pindi unapotaka kununua simu mpya. Je, ni half au small display au ni full display? Tulishawahi kuangalia kuhusu utofauti kati ya LCD display na AMOLED display. Leo tuangalie utofauti uliopo katika half au small display na full display, hususan kwenye simu za Samsung. Kutokana na uwekezaji mkubwa walioufanya na wanaendelea kufanya kampuni inayozalisha simu za Samsung ili kuhakikisha wanatoa au wanapeleka sokoni kitu kilicho bora, basi wanaweka nguvu kubwa sana kwenye upande wa kioo. Ndio maana unaponunua simu ya Samsung, mfano labda unanunua kwa milioni 2, inapoharibika kioo, gharama yake inaweza ikawa ni robo tatu ya bei ulionunulia hiyo simu. Simu inapokuwa na gharama kubwa kwenye utengenezaji wa kioo, ndipo hapo kinachukuliwa kioo cha bei rahisi cha aina hiyo hiyo ya simu na kitafungwa katika hiyo simu, kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa kuwa kioo hicho sio original kilichokuja na simu, hapo ndipo una utofauti utakapokuja. Kwanza kabisa, display hii mpya itakayofungwa ambayo ni ya bei rahisi itakuwa ni LCD display na sio AMOLED display. Na cha pili, ukiona simu ina mark kubwa au pana ya ufito mweusi wa pembeni, inaitwa margin au bezels, ujue hiyo simu ni refurbish, imebadilishwa kioo. Na tofauti ya tatu nyingine ni refresh rate. Simu ikiwa na kioo chake original inakuwa na ufanisi mkubwa. Mfano, matoleo mapya ya simu huwa na refresh rate inayofikia Hz 120 mpaka 144. Tofauti yake ni kwamba ikiwa na refresh rate ya 120 Hz, simu hiyo inakuwa na uwezo wa kuchakata picha na kusoma picha 120 kwa sekunde. Ni kiwango kizuri sana kwa wale ambao wanatumia simu kama kutengeneza content au content creators na gamers. Na ikitokea kioo kikibadilishwa na kuwekwa cha bei rahisi au fake, basi hizi refresh rate hupungua. Ili ujue kama hiyo simu ina refresh rate ya Hz ngapi, ingia katika hiyo simu, kisha nenda sehemu ya setting, kisha nenda display setting, nenda mpaka sehemu ambayo imeandikwa motion smoothness. Ukishaingia hapo utaweza kuona displays zikiwa zinaonyesha kwa utofauti. Kuna standard ambapo utaona refresh rate yake, na pia kuna adaptive ambayo itakuletea pia refresh rate yake. Kwa hiyo utakapoweka adaptive, basi itakuwa ina kiwango kikubwa cha kurefresh na kuprocess picha. Tofauti nyingine, kioo kikibadilishwa na kuwekwa kioo feki kinakuwa na layer nyembamba ambayo haitakuwa na uwezo wa kuhimili changamoto au misukosuko. Kwa hiyo kinaweza kikapata itirafu wakati wowote ule. Na pia kutokana na ufinyu wa display, size ya resolution pia itapungua. Kwa kuwa simu hiyo ni kubwa na specification zake zinatakiwa ziwe kubwa pia, mfano RAM, Android, storage. Kama ilitakiwa iwe na size ya resolution ya 1920p to 1080p Full HD, itakuja kuwa na resolution ya 1007p to 920p ambayo ni low resolution. Na kwa kuwa itakuwa imekinzana na specification za hiyo simu, basi simu hiyo haitachukua muda mrefu, itaanza kusumbua na inaweza ikaharibika kioo. Kwa hiyo sasa hapo, ili usipate changamoto za kusumbuliwa kwa simu pindi utakapokuwa umenunua, hakikisha basi unakuwa unatambua kama simu hiyo pembeni ina mark kubwa au pana, na pia muulize muuzaji kama refresh rate ya hiyo simu ni ngapi. Kama itakuwa ni 90 kushuka chini, basi hiyo ni ndogo, inaweza ikakusumbua. Iwe inaanzia 120 na kuendelea. Naam, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji jinsi gani unaweza ukatambua utofauti kati ya small au half display na full display katika simu za smartphone. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye kupata content nyingi zaidi. Endelea kuenjoy.